Naam, ni katika kipindi chako cha matukio ndani ya wiki hii ambapo jicho letu leo linaelekea kule Bariadi Simiyu ambako mganga wa kienyeji akamatwa na fisi. Hilo ni jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limemkamata mtuhumiwa mmoja ambaye ni mganga wa kienyeji akiwa na fisi. Taarifa ya jeshi la polisi imesema Januari 24, 2025 majira ya saa 12 jioni katika kijiji cha Kilulu, kata ya Bunamala, tarafa ya Ntuzu, wilayani Bariadi, jeshi la polisi kupitia kikosi kazi cha kupambana na uhalifu kiliweza kufanikiwa kuweza kumkamata Bwana Emmanuel John Maduhu mwenye umri wa miaka 31, Msukuma na mganga wa kienyeji akiwa na mnyama huyo akiwa hai. Naam. Na tukielekea kule jijini Dar es Salaam hii leo katika sintofahamu ila imeweza kubainishwa na kufahamika na kuwekwa wazi ambapo ulipotokea jeshi la polisi mkoani Dar es Salaam leo lazingira ofisi ya makao makuu ya Chadema kule Mikocheni na kuzuia mkutano wa Mnyika na waandishi wa habari. Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam limezuia mkutano wa waandishi wa habari wa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika uliopangwa kufanyika leo siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka ni 2025 saa 5 asubuhi. Nje ya jengo la makao makuu hayo wapo askari wa jeshi la polisi. Kwa taarifa tulizonazo waandishi wa Ngosha TV na wameweza kuhoji na wameweza pia nao kuzuiwa na kuondolewa eneo hilo. Aidha, sababu zinazoelezwa juu ya kuzuiwa kwa mkutano huo inadaiwa ni uwepo wa mkutano wa kimataifa wa nishati M300, huku ikielezwa kuwa mkutano huo wa Chadema ungeweza kusogezwa mbele na kufanyika kuanzia tarehe 29. Okay, naam, kama unavyoona hapo katika habari picha ni muda huu ambapo jeshi la polisi limezingira ofisi ya makao makuu ya Chadema Mikocheni kule jijini Dar es Salaam, na hii ni muda mchache tu kabla ya kuanza kwa press conference ya katibu mkuu wa chama hicho majira ya saa 5 asubuhi. Okay, naam. Licha ya hapo tukiweza kujikumbushia katika hizi dondoo, ikumbuke kwamba Lissu naye yupo na amesema kama yupo na atakuwepo, na ameweza kuweka bayana na kuweza kukubaliana na matokeo ya chama hicho kuweza kumchagua mwenyekiti na au makada wengine. Kwa hiyo hii taarifa nayo tumepata hapa mezani kutoka kwa jijini Dar es Salaam, ambapo imeshauri kwamba wananchi wanatakiwa wawe na utulivu. Hili swala limeweza kutokea ni kwa sababu maalumu, kwa ni kuweza kuupisha mkutano wa kimataifa wa nishati M300, huku ikielezwa kuwa mkutano huo wa Chadema nao ungeweza kusogezwa mbele na kufanyika kuanzia tarehe 29. Pia serikali yatangaza watumishi wa umma kufanya kazi nyumbani kwa siku mbili. Dar es Salaam. Taarifa ya ofisi ya katibu mkuu kiongozi imeelekeza watumishi wa umma kuwa wanatakiwa kufanyia kazi nyumbani kwa siku mbili, Januari 27, 28, 2025, isipokuwa wale ambao mazingira yao yatawalazimu kuwepo katika vituo vya kazi kutokana na mkutano wa wakuu wa nchi za kuhusu nishati unaofanyika Dar es Salaam ndani ya hizo siku mbili zilizokutajwa. Taarifa hiyo pia imeongeza kuwa mkutano huo utahudhuriwa na viongozi wa nchi 24 za Afrika pamoja na wawakilishi wa taasisi za kimataifa na nchi zingine kadhaa, ambapo kutafungwa kwa baadhi za barabara. Hivyo aidha, taarifa hiyo imesema Waajiri wa sekta binafsi nao wanashauriwa kuruhusu watumishi wao kufanya kazi nyumbani na kuweka utaratibu ambao hautasababisha changamoto ya usafiri kutokana na kufungwa kwa barabara kadhaa. Hiyo ni taarifa kutoka kwa serikali, ambapo serikali yatangaza watumishi wa umma kufanya kazi nyumbani kwa siku mbili.